Kuna swala la vyombo vya ulinzi wa usalama ambavyo kazi yao ni huduma, lakini tumevielekeza kwenye sura ya kijeshi. Hili nalo itabidi tukae, tulifanyie kazi, tuchambue vizuri na lifanyiwe kazi, twende vile vyombo vinavyotakiwa kufanya kazi kama sheria ilivyoviunda. Matumizi mabaya ya madaraka, viongozi tuko hapa. Viongozi tuko hapa. Kwa upande wa serikali, lakini kweli upande wa siasa tunakwenda extra mile. Sasa hili nadhani kwanza ni elimu na hiyo change of mindset, lakini nadhani pia inabidi litungiwe sheria kwa wale wanaoingia kwenye maeneo sio ya kwao na wenyewe washughulikiwe vipi. Kwa hiyo hili tunaona ni kweli kuna matumizi mabaya ya madaraka. Wakati mwingine kesi genuine kabisa iko kwa DPP, lakini DPP atapigiwa tu simu, futa hiyo kesi. Na kwa sababu ana uwezo wa kufuta kesi bila kutoa sababu na ameshapigiwa simu, anafuta hiyo kesi. Kwa ukute ule udhaifu, uovu ambao ile kesi ilishtakiwa kwayo, huo udhaifu unaendelea. Lakini anayefutiwa kesi naye kujiona kwamba atanigusa nani bwana, futa kesi, kesi zinafutwa, ziwe zozote zile za uhalifu, za kodi, za nini, zinafutwa, uhalifu unaendelea. Kwa hiyo hapa napo pana udhaifu, lazima uangaliwe vizuri. Ni kweli tume imeibua swala la TEHAMA na vyombo haki jinai, ni muhimu sana. Na kama mnakumbuka, nami pia nilikuwa nalisema, vyombo vya jinai lazima visomane, kuanzia mtu anavyokamatwa, mashtaka anavyokuwa lodge in, anavyokwenda upelelezi, vyote lazima vionekane huko. Na jaji kule juu anayekwenda kuhukumu lazima afanye follow up ya yote mpaka ipate pale, ndipo haki itapatikana. Vinginevyo utaambiwa tu sign hapa, statement ilishaandikwa na not necessarily iliandikwa yale ambayo wewe ulisema. Unaambiwa sign hapa, unataka utaki, sign hapa. Kwa hiyo tukisomana hivyo, ile sign hapa itakuwa hakuna. Kwa nadhani na lenyewe ni la kutoa umuhimu, na hapa ndio kunakotakiwa pesa nyingi sana. Tumeweza kwenye mhimili wa mahakama angalau si haba, tuko 60% tunaelekea mbele. Kwa hiyo na vyombo vingine navyo inabidi tuviwezeshe, hili nalo lifanyike kwa haraka. Lakini pia kumetajwa hapa makosa yasiyo na dhamana, hili nalo likaangaliwe vizuri. Kumetajwa muundo wa taasisi za haki jinai. Na mimi nikisema muundo wa taasisi za haki jinai sina shida na ofisi ya DPP, mwanasheria mkuu, mahakama wapi, huko ameshajiweka vizuri. Shida yangu iko kwa IGP, jeshi la polisi. Naomba tukalitizame vizuri jeshi la polisi. Kuna aidha mwenyekiti wa tume au mmoja alisema kama liundwe upya. Mimi sisemi liundwe upya, lakini kuna mambo mengi ya kwenda kutizamwa na kurekebishwa. Sasa kama ni mafunzo kule chuoni, utendaji nini, lakini ningependa sana jeshi la polisi lisimame vizuri hivi, pamoja na stahiki zao, mishahara yao, mambo yote hayo, vikokotoo kama vilivyosemwa, vyote tukavitizame vizuri ili jeshi lifanye kazi yake vizuri. Sababu jeshi la polisi liko kule chini kwenye community. Sasa hivi wana polisi jamii, si ndio? Ambayo iko kule chini, na wale watu wanafanya kazi vizuri, wengine wanafanya kazi vibaya. Huwa natoa mifano. Nilimuona mmoja anatangaza pombe ya kienyeji kali inaua watu, anaipa sifa. Nikamwambia IGP, huyu ndo polisi wako, nadhani kamshughulikia. Lakini kuna wengine wazuri wako kule, unakuta wanafanya mikutano na wananchi, wanasema mambo mazuri, nilimshuhudia mmoja anasema, nilikuja hapa kuliibiwa, nikasema nani kaona mwizi, nyote hamkusema kitu hapa. Nikaja kinyemela hapa, nikawauliza baadhi ya watu, hivi nani wanapita na mwanamke usiku anatia ndani hapa? Nikapata listi ya majina. Sasa kwa nini aliyeiba hamkumuona, aliyepenyeza wanawake mmemuona? Sasa hiyo ndio kazi ya polisi wetu kule chini kwenye community, wanafanya vizuri sana. Kwa hiyo nadhani jeshi la polisi tukalitizame vizuri, tumrahisishie kazi ya IGP. Na uzuri katika tume hii kulikuwa na mapolisi wabobezi watatu wako humu.
Nadhani wametoa mchango mzuri na ndio maana tukaja na haya mapendekezo. Kumetajwa changamoto hasa kwenye makubaliano ya kukiri kosa. Huku kuna kazi ya ziada ya kufanya. Kuna kazi ya ziada ya kufanya, na pengine kamati tutakapoivunja kwenye vikundi vikundi kutekeleza haya mlioyapendekeza, tutakuwa na kikundi maalum cha kushughulikia upande huku. Sababu nimeona, nimepitia ripoti ndogo kama nilivyosema, lakini kwenye ile ripoti ndogo maneno yametafunwa tafunwa kidogo, na nikajua kuna kazi kubwa tena ya kufanya kwenye eneo hili. Kwa hiyo mtarudi mkafanye kwenye eneo hilo pia. Mmeibua swala la adhabu ya kifo, kifungo cha maisha, wataalamu watakwenda kuliangalia na waje na mapendekezo kutokana na maoni ya Watanzania wanasemaje kwenye hilo. Of course mapendekezo yametolewa, lakini natakiwa lifanyiwe kazi tena vizuri zaidi. Kwa sababu yaliyoibuliwa kufanyiwa kazi ni mengi, ni mengi sana. Na nafurahi kwamba mmekwenda mpaka upande wa Zanzibar na mmetoa maoni kwa upande wa Zanzibar. Maoni makubwa ni taasisi zetu kufanya kazi kwa ukaribu zaidi. Polisi haina mashaka, yenyewe ni ya muungano, wanafanya kazi pamoja, lakini madawa ya kulevya na TAKUKURU ni maeneo ambayo tunatakiwa kama Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kufanya kazi kwa vizuri zaidi, kwa sababu utakapopiga vita madawa kwa nguvu moja upande mmoja, hii biashara inahamia upande wa pili. Na kwa bahati nzuri nchi yetu ni bara na visiwa. Sasa visiwa vina milango mingi ya kupitisha uhalifu. Kwa hiyo tukiweka nguvu moja na upande ule, tutaweza kuzuia hayo mambo ya madawa ya kulevya kupenya, lakini na mambo mengine ya marushwa na mambo kama hayo tunaweza tukayazuia. Niwaombe kwamba sasa wale wenye taasisi, na makosa haya hayana mipaka, kwamba rushwa ya Tanzania bara ina rangi hii, rushwa ya Zanzibar ina rangi hii, hapana. Lakini madawa yanayovushwa Zanzibar yana rangi hii, madawa ya bara yana rangi hii, hapana. Yote ukimshika huku anakimbilia huku. Kwa hiyo niombe sana muweke nguvu pamoja, na pengine kamati ndogo utakayoiunda kuwasaidia jinsi ya kuweka nguvu pamoja, kuangalia mambo ya kisheria, yatakwenda kutuambia sasa nini exactly cha kufanywa ili kazi hii ifanyike kwa uzito wake.